Namshukuru Mungu, nimesimama hapa najaribu kuwaza, nawaza vitu vichache hapa katika siku ya leo. Ninawaza maneno yafuatayo. Nimemsikia kiongozi mmoja wa dini moja akizungumza kwa ujasiri kweli kweli. Kwanza ametuambia kwenye kitabu chao wanasema ya kwamba Yesu ni neno la Mungu. Na vile vile wanasema ya kwamba Yesu ni roho wa Mungu. Mambo mawili mazito haya. Yesu ni neno la Mungu, wanasema Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu. Halafu pia wanasema Yesu ni roho wa Mwenyezi Mungu. Maneno haya japo kama kidogo yanapishana kidogo, maana kwenye Biblia haiko namna hiyo. Katika Biblia hakuna sehemu inasema kwamba Yesu ni roho wa Mungu. Hakuna sehemu. Hakuna sehemu. Lakini nichukulie kile ambacho wanasema katika kitabu chao. Kama Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba ukitaka kujua umri wa Yesu lazima ujue umri wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tangu Mwenyezi Mungu yupo na maneno yake yapo, yale maneno ndio Yesu mwenyewe. Hallelujah, glory be to God. Lakini sio hivyo tu, wanasema kwamba Yesu ni roho wa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu jaribu kuwaza kidogo. Nafikiri kuna kitu kimejificha hapo kwao, lakini hawajakigundua bado. Hawajagundua. Nashukuru wameanza kugundua ya kwamba sasa wamegundua ya kwamba ni Yesu mwenyewe aliyeenda msalabani. Sasa wanaanza kusema safi kabisa. Hiyo imekaa vizuri. Na hii nyingine inaweza ikachukua tena miaka zaidi ya 50 pengine kufahamu kama Yesu hajarudi. Ya kwamba Yesu wanasema ni roho wa Mwenyezi Mungu. Sasa sikia hivi. Roho wa mwanadamu ndio anafanya mwanadamu kuwa mwanadamu. Yaani wewe na mimi sisi ni wanadamu kwa sababu tuna roho ndani yetu. Na hiyo roho ni ya mwanadamu. Ndio inatufanya na sisi tuwe wanadamu. Roho hiyo ikiondoka, wanadamu wetu unafika mwisho. Kwa hiyo kuwa na roho ndio inatufanya sisi tuwe wanadamu hapa duniani. Sasa Mungu ni wa milele, tunafahamu. Lakini kama wanasema Yesu ni roho wa Mwenyezi Mungu, unawaza hapa eh? Kwa hiyo Mungu tangu amekuwa Mungu ana roho. Sasa ukijua umri wa Mwenyezi Mungu, utajua umri wa roho ya Mwenyezi Mungu. Glory be to God. Sasa hapo hawajafunuliwa kugundua tu kwamba huyo Yesu, Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani? Huwezi ukatenganisha roho ya mwanadamu na mwanadamu, kama ambavyo haiwezekani kabisa kutenganisha roho ya Mungu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo pale Mungu yupo na roho yake ipo, na kama roho hiyo ya Mungu ndiyo Yesu, maana yake nini? Maana yake Yesu ni Mungu. Lakini yeye hawajajua, watajua mbele ya safari. Tuzidi kuwaombea, tuzidi kuwaombea. Nimekusalimia haraka haraka, nataka utafakari kidogo. Wanasema Yesu ni neno la Mwenyezi Mungu na Yesu ni roho ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo roho haiwezi ikawa tofauti na mtu mwenye roho ile, ndivyo ambavyo Yesu ambaye ni roho hawezi kuwa tofauti na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu, Yesu haiwezekani asiwe Mungu, kwa sababu Yesu ni roho ya Mungu. Tuko pamoja pale? Unanipata? Naenda polepole kwa sababu inataka akili kidogo kuweza kukaa vizuri. Nataka akili iweze kukaa vizuri uweze kunielewa. Unasikia? Kamata haya maneno, waache waendelee kutafakari. Na hii watafakarishe. Kumbe hata ndani ya kitabu chao kuna siri imejificha. Haiwezekani Yesu awe roho ya Mwenyezi Mungu alafu yeye asiwe Mungu. Unanielewa? Niishie hapo kidogo, nikuachie kidogo kwa leo. Barikiwa.